Katika somo lililopita tulisoma namna gani tunatengeneza hili game la korokoro. Unachagua kete, anakuprintia korokoro, unacheza. Kabla ya somo hili tulisoma pia katika huko nyuma, katika masomo ambayo yamepita tulisoma namna gani unatengeneza game la bichwa mwenge, lile la kwetu lile la Kitanzania. Okay. Hebu kaa chini. Tumeweka mchoro hapa. Tutengenezee mchoro na sisi katika game letu lile, kwa sababu game lile linaandikwa tu bichwa mwenge. Tunataka iwe mchoro. Mtu akichagua, yani likichezwa ije picha ya bichwa au mwenge, sije neno bichwa au mwenge. Kukulika ukishindwa tutalileta. Tumia Unicode. Unicode kuna kodi nyingi ndani ya Unicode ambazo unaweza ukazitumia kuchorea. Twende na somo hili. Hapa tunasoma nini? Katika masomo ambayo yamepita tulisoma kuna kitu kinaitwa, acha kwanza tulisave ili somo kwa sababu ni muhimu. Tumwambia save, save as. Hii masomo yote huwa na save hapa. Hii ni korokoro. Masomo yote ambayo tunatengeneza huwa na save kule, kama siku imetokea mtu atahitaji kodi tutamtumia. Okay. Au kupitia pia, sababu hizi kodi huwezi kuzisave. Okay, nafanya hivi, tutafuta ili of course ili course tumesave kwa tutafuta random hatutumii tena. Sasa hivi tupo kwenye korokoro. Tutasoma nini? Somo la leo tusome, tumalizie somo la function. Tumalizie somo la functions. Kuna vitu bado vinaendelea kwenye function. Leo tuongelee nini? Siku ile tuliongelea kuwa function ina uwezo wa kubeba parameter na tuliweka moja tu. Na ili ufungue function, kwanza tulisema function ni mkoba wa code ambao unaotumia katika kurahisisha uandikaji wa kodi. Badala ya kurejea rejea kodi mara 2000, unaandika tu kodi moja inarejea kodi zote 2000. Hii inaitwa ni function. Na tukasema kuandika function utaandika neno def, kisha utaandika jina. Kwa mfano labda my app. Kwa mfano, kwa maana yake hii ni test, itakuwa hii ni function ambayo itakuwa inafanya nini? Kisha utaweka hizo koloni ambayo itakuwa inafanya mpango kabla, itakuwa inafanya kazi labda ya kujumlisha, kutoa au kuprint kitu chochote. Yaani kwa mfano, nataka nibadilishe neno print liwe kwa lugha ya Kiswahili, nitatumia mfumo kama huu. Upo eh? Kwa mfano nitaambia print, hapa nitaita chapa, tuangalie mfano. Mimi nitaandika chapa, nimeandika chapa. Kisha humu ndani nitaandika print, nitaweka chapa yangu. Labda neno chapa au NK. Nimaliza. Kwa maana yake sasa hivi nikija hapa kwenye coding nikiandika neno chapa, nini kitatokea? Utaona katika nikija kuprinti ataprinti neno chapa. Pamoja kwa mimi hapa sijaandika tena print, utakuta kaandika ataprinti neno NK, kaprint NK ambayo hii ni chapa yangu. Unaweza nikaandika function nikaweka ndani yake kodi ambazo baadaye nitazitumia. Lakini sio hivyo tu, nataka neno chapa liwe na uwezo wa kuchukua nafasi ya printing. Badala ya print iwe ni chapa. Niandike chapa, niingize neno huku liprintiwe huku. Naweza? Ndio tumesoma kitu kinaitwa parameter. Ili ufanye hivyo maana yake hapo utaongeza parameter. Sisi tunataka hivi, mtu akiandika chapa labda Tanzania, iprinti neno Tanzania. Inawezekana? Of course. Ongeza hapa parameter. Kwa hapa nitaandika kwa mfano name. Kwa maana yake hili neno la hapa litakuja hapa. Alafu hapa njoo tuliprint. Mimi hapa nitamwambia name. Simple. Sasa hivi ukirun hii program itaprint nini unadhani? Itaprint neno Tanzania. Run. Itaprint Tanzania. Neno lote ambalo itaandikwa hapa itaprintiwa. Kwa mfano da, run, utakuta kaandika da. Kwa maana yake sasa hivi nikitaka kuchapa neno lolote, sitaandika tena neno print, nitaandika neno chapa. Kisha nitaweka nachotaka kukichapa. Upo eh? NK yetu. Run, utakuta kaandika NK yetu. Twende kinachofuata. Nini kinachofuata? Tunataka kitu kingine. Hii parameter, hizi parameter sio lazima iwe moja, inawezekana ukaweka zaidi ya moja. Kivipi? Kwa mfano, tutengeneze program labda nini? Tumwambie mtu labda wewe jina lako ni nani na una umri wa miaka mingapi? Kwa mfano, kwa hapa nitaongeza ili ni jina, kisha tutaweka koma, nitaongeza parameter nyingine ambapo hapa itakuwa ni, kwa mfano itakuwa ni umri. Tuandike kwa Kiswahili, kwa hapa itakuwa jina, itakuwa ni umri. Humu ndani nitaandika kwa mfano, nitaweka formatting f, jina lako ni, kisha nitaweka jina. Naweza nikaendelea hapa mbele nikasema na umri wako, na una umri, na una miaka, na una miaka, kisha hapa nitaweka umri. Nimemaliza. Sasa hivi hii kodi nikiita chapa, labda hapa tuandike nini? No problem. Yeah, Tuandike jina kwa mfano. Hii tuite jina. Tukija hapa tukaita jina, kwa maana itatuhitaji vitu viwili. Kwanza jina, kwa hapa nitaandika labda NK. Umri, labda hapa nimeandika jina ni NK, weka koma, na kitu cha pili umri. Angalia umri hii ni number of course. Kwa hapa tutamwambia 20. Miaka, kwa maana njoo tukiprinti sasa hivi atatuprintia jina lako ni NK na una miaka 20. Umeona? Kwa tumeitengeneza, tumeongezea parameter. Unaweza kuongeza parameter zaidi ya moja kama unavyohitaji mwenyewe, hata 200, hata 10,000 wewe weka. Upo eh? Okay. Ili somo tunaitafuta kodi ya sum ya Excel, kama tutaifika itakuwa vizuri, kama bado tutaifika huko mbele. Okay. Nini kinachofuata hivi sasa? Kuna kitu katika function, kuna kitu kinaitwa return. Return ndio nini? Unaruhusiwa kurejesha data ambazo zinaingizwa kwenye function ili zirejeshwe tena, ili kwa lengo la kutumiwa tena kule iliporushwa, kule ambapo zimetumwa. Ndio nini? Basi nimetuma hizi, zimekuja huku, zimefanywa calculation. Nataka baada ya calculation irejeshwe tena huku ili niweze kuiprinti huku huku chini. Hapo utatumia kitu kinaitwa return. Ndio nini? Kwa mfano, njoo tutengeneze function ambayo itakuwa inafanya mpango, itakuwa ina uwezo wa kufanya kazi ya kujumlisha, toa na vitu mbalimbali. Mimi nitaambia def, hii itakuwa labda jumlisha. Hii itakuwa jumlisha, itakuwa nina x na y. Kwa maana yake hii namba ya kwanza, namba ya pili. Andika unachokitaka mwenyewe, ima namba ima nini. Upo? Okay. Hapa kinatakiwa kufanyika nini? Hapa nitaandika jibu, kwa mfano jumla itakuwa hivi. Labda jumla sawa sawa x jumlisha y. Kwa maana yake mimi nimetengeneza mahesabu ya nini? Ya jumlisha. Tunataka majibu ambayo yanatoka hapa yanapokelewa na hiyo jumla yarejeshwe ili tuyatumie. Kwa hapa nitamwambia hivi, mwisho nitamwambia return jumla. Ndio nini? Maana yake baada ya majibu kupatikana turejeshe tena kwenye kodi. Ndio nini faida yake nini? Njoo tuone, njoo tuone. Sasa hivi nitakuja hapa nitaandika jumlisha. Nataka nipige mahesabu ya jumlisha. Nitamwambia jumlisha, weka namba labda 10, 20. Kwa hapa kachukua namba 2, si ndio? Hii kodi ina uwezo wa kuprinti hizi kazi. Kivipi? Ziingize kwenye kuprinti. Njoo hapa nitamwambia hivi. Au naweza nikaja hapa nikaingiza data yote hapa. Naweza kafungua, sitaki kufungua chochote. Wewe andika hapa print nyuma, print. Nimeweka hiyo. Hapa atafanyaje? Ataprinti majibu ambayo yatatoka katika mahesabu haya yaliyoandika hapa, ambapo ni namba 30. Njoo tuangalie. Run, utakuta kaandika 30. Kwa nini? Mbona sisi hatujaweka sehemu maalum hapa ya kuchukua majibu? Kwa sababu wewe umemwambia hii kodi akishafanya majumlisha, kwa sababu wewe umemwambia hii kodi baada ya kumaliza kazi yake ya kujumlisha na kufanya mahesabu atume tena majibu yake arejeshe huku ili tuyatumie. Kwa hapa sisi tunatumia. Tunatumiaje? Una uwezo wa kuingiza kwenye variable. Naweza nikaandika hivi, yote sawa sawa jumlisha nini? 40 kisha 50. Ngapi hizo? 90, si ndio? Ukija hapa ukiprint hii yote, ukija hapa ukiprint yote atakuletea jibu la nini? La hiyo kitu. Utakuta kaandika 90. Kwa maana yake unaweza kutengeneza, hii ni function ya jumlisha, tengeneza function ya toa, mara na vitu mbalimbali. Uko? Okay, kwa kupitia somo hili njoo tuendelee zaidi ndio ujue coding nini. Coding ni kufikiria tu. Unajua kwa kupitia somo hili unaweza kutengeneza program ambayo ina uwezo wa kuweka capitalize, kuchukua majina ya user na kuyawekea capitalize kila jina ambalo user kaliandika. Kivipi? Njoo tuone. Mimi nitaandika hapa, nitamwambia hivi. Hizo zote nitafuta hizi, hazina kazi. Futa zote. Pap, ili sikuchanganya. Nitaandika ya mwanzo, nitaandika jina la mwanzo, jina la kwanza. Sawa sawa. Hii of course input. Nitamwambia andika jina la kwanza. Kisha nitakuja nitacopy hizi, nitafanya mara tatu. Jina la pili, kisha nitaweka jina la tatu. Okay, nimeandika majina matatu. Nataka haya majina yakiandikwa yaingizwe kwenye function. Hiyo function kila jina ilifanyie capitalize. Upo eh? Twende. Nitaandika function. Njoo kwanza tuya print ya majina. Nitaambia hivi print, print ili tuone print. Nitaandika f lako ni pap. Hapa itakuwa jina la kwanza, hapa itakuwa jina la kwanza. Space kidogo. Hapa jina la pili. Space kidogo, hapa jina la tatu.
jina la tatu. Okay, ndio tuirun program, run. Jina la kwanza NK, jina la pili wa, jina la tatu TZ. Kaprint jina lako ni NK wa TZ. Umeona eh? Sasa nataka tufanye nini? Nataka tufanye hivi. User akiandika jina la kwanza labda akaandika NK herufi ndogo, wa herufi ndogo, TZ kwa mfano, kaandika ovyo ovyo. Mimi nataka herufi za mwanzo za kila jina ziwe ni capital. Je, tutengeneze function ambayo itakuwa na uwezo wa kufanya hivyo. Nafanyaje? Simple. Njoo hapa mwambie hii ni function inaitwa ni capitalize. Naweza nikaita no, andika iteje? Ite hivyo hivyo jina, no problem. Jina. Soma jina ni jina, watu wengi wanafanya makosa. Nakwambia kwa majina naitwa fulani. No, usoma jina yale majina yote matatu yanakuwakilisha, yani yakikutana ndo napata jina lako wewe moja. Lakini sio kila jina katika yale majina matatu yanakuhusu wewe. Ukisema mimi mfano mimi naitwa Muharram Ali, siwezi nikasema majina yangu ni Muharram Ali. Ukisema majina yangu inamaanisha hivi, ukiniita Ali ni mimi nitaitika, ukiniita Muharram nitaitika. Lakini si kweli, mimi ukiniita Muharram Ali ndio nitaitika. Kwa sababu jina langu ni moja tu katika haya. Ima yote yakitimia ndo napata moja au moja la mwanzo, lakini sio hayo mengine yanaendelea. Kwa hiyo kisahihi unasema jina langu, sio kwa majina au majina yangu, no, no, no. Na ndio maana ukute hata lugha duniani ambayo inasema hivyo. Kiingereza uweze ukasema my names, utasema my name. Kiarabu vile vile uweze ukasema asma'i, no, unasema ismi. Hata Kifaransa unasema mon nom. Tubadilike. Twende, sio somo la lugha. Tuna kitabu cha Kiswahili tumekitoa. Kama unataka kuimarika kwenye lugha ya Kiswahili, kwenye lugha ya Kiswahili tutakiweka kwenye form kiode, au ongea na mwalimu, tutakutumia. Kitakufika. Inauzwa 10,000 ya Kitanzania. Okay, mimi hapa nitaandika function, nimeandika jina, kisha nitaweka hivi vitu. Kuna jina la kwanza, hapa nitaandika tu kwanza ili isiwe ndefu, nitaandika kwanza, pili, tatu. Upo eh? Okay, nimeandika kwanza, pili, tatu. Hizi ni function. Hapa mimi nitengeneza function. Tumesema ili uandike function lazima uanze na neno def, piga in space. Kwa hapa jina la kwanza, la pili na la tatu. Weka koloni. Nataka nifanye hivi. Hii kwanza sawa sawa, nataka herufi yake ya mwanzo iwe kubwa. Kwa hiyo itakuwa sawa sawa kwanza dot capitalize. Tumesoma kuna kodi inaitwa capitalize, na hii pili hivyo hivyo sawa sawa ni pili, na hii ya tatu itakuwa hivyo hivyo ni tatu dot capitalize, tatu tatu dot capitalize. Tumechangamka kidogo sababu tumechelewa kama tulivyosema. Tujachelewa of course, ila tunalenga masomo ya changamke. Hii ni function. Mwisho ataambia return nini? Turitanie kwanza hii ya mwanzo hii, jina la mwanzo hilo turejeshe, tuongezee na space kidogo. Hii ni space, kuongeza space tutaweka hivyo. Tuongezee pia na jina la pili, tutaweka tena space. Mwisho tuongezee na jina la tatu. Tatu ndo nini? Kwa maana yake hii code, hii function baada ya kumaliza itatuletea haya majibu. Upo eh? Wakati tunaita, tutaita hii code, tunahitaji sasa. Njoo tuiweke hapa, mwambie hivi. Tutamwambia jina sawa sawa. Hapa tuna jina la kwanza, jina la kwanza. Upo eh? Tuna jina la pili, jina la pili, kisha tuna jina la tatu, jina la tatu. Katika kuprint itakuwaje? Katika kuprint maana yake hii yote iingize kwenye kuprint. Nitaambia print, au unaweza kuiweka kwenye function hii, kwenye nini? Kwenye variable. Nitaambia labda mwisho sawa sawa jina la kwanza, au unaweza kaita hii full name, inaitwa full name, si ndio? Swahili. Okay, tuandike mfumo full name sawa sawa jina la kwanza, kwamba mimi nitaprint tu full name. Tuambia ni print ya variable ya full name, full name hii hapa. Njoo tu run, nini kinatokea? Mimi nitaambia run. Jina la kwanza NK kwa herufi ndogo, jina la pili wa herufi ndogo, jina la tatu TZ herufi ndogo. Weka zote herufi ndogo. Enter. Utaandika Utakuta kaandika jina lako ni NK wa TZ. Hata tuweke hapa formatting, tumwambie hivi jina lako ni NK wa TZ. Okay. Andika Mo Ali Mtupa mathalan. Kasema jina lako ni Mo Ali Mtupa. Unaona herufi za mwanzo kazifanya ziwe nini? Capital. Kazifanya ziwe kubwa. Kwa nini? Kwa sababu sisi tumetengeneza function ambayo inarejesha, inafanya herufi za mwanzo kuwa kubwa, lakini pia tumeirejesha hii function, tumeiwekea return ili kurejesha majibu. Function ni huku. Kwa tukarejesha majina huku tukaweza kuyatumia. Tunarejea. Hii ni NK na tunalenga wewe uwe more than professional. Masomo ya kompyuta nakupa tabu, jaza form, njoo uwe more than professional.